Imesema itaendelea kuwekeza katika zao la korosho hususan katika teknolojia za kisasa ili kuinua zao hilo hasa katika soko la ndani na nje ya nchi. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika Sophia Kaduma amesema zao la korosho limekuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi nchini na kwamba serikali inaendelea na mikakati yake ya kuanzisha viwanda vya ndani vya kubangua korosho ili kuongeza thamani ya zao hilo katika masoko ya ndani na nje ya nchi.
Sisi kama Tanzania tunaona mwelekeo wetu uwe kuweka viwanda vya kusindika hapa, kwa sababu kwa sasa hivi kiasi kikubwa cha korosho kinakwenda nje kikiwa hakijabanguliwa. Sisi tunataka tubangue korosho nyingi hapa hapa kwetu ili tuongeze ajira kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia tuongeze kipato cha mkulima.
Tumeamua ubanguaji ufanyike hapa nchini. Tayari tunajenga viwanda vitatu, kimoja Mtwara, cha pili Mkuranga na cha tatu Tunduru.
Kule inakopelekwa wanakwenda kuichakata kwa maana ya kuongeza thamani, kuipelekea viwandani, inatengeneza bidhaa za aina mbalimbali. Tumemsikia Mheshimiwa Mudhiri na pengine mada zitakazotolewa na mtu kama Profesa Masawe na watu wengine, mtaona kwamba ile korosho lile inaweza katengeneza wine, inaweza katengeneza yale mabaki yale yanatengeneza mbolea, yanatengeneza mpaka ceiling board na kadhalika. Kwa hiyo unapopeleka korosho nje bila kuongeza thamani, maana yake umepeleka kazi nje, hiyo kazi inaenda kufanywa na watu wengine huko nje. Umepeleka mapato ambayo halmashauri kwa mfano ya Mtwara, ya Nachingwea, ya wapi ingekuwa ipate, yanaenda kwenye huko nje.
Kundi.